Marehemu alijeruhiwa na watu wasiojulikana tarehe 23 mwezi wa 12 2018. Alipelekwa hospitali ya Kibena na kisha kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa Mbeya. Alilazwa na kupewa matibabu kisha akaruhusiwa tarehe 19 mwezi wa kwanza 2019. Tarehe 8 mwezi wa pili 2019 alirudishwa tena hospitalini Mbeya kwa ajili ya kuonana na daktari. Alilazwa na kuendelea na matibabu. Tarehe 9 mwezi wa pili 2019 mauti ilimkuta.
Inahuzunisha, inahuzunisha sana. Toka tukio la huyu mtoto, nishukuru tu uongozi wote kwa ushirikiano waliotoa toka tarehe ile 20 mtoto yule tatizo lile limemkuta mnamo saa 4 za mchana. Tumehangaika nayo, hatima ndo hivi. Tulimpenda, Mungu amempenda zaidi, ijapo sio mipango yake. Sitaki nizo.
Ukatili na unyanyasaji kwa watoto katika jamii yetu haukubaliki, na serikali inapinga vikali matukio haya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, mshirikiane na serikali katika kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya vitendo hivi basi wanachukuliwa sheria.
Ulinzi na usalama wa mtoto ni jukumu letu sote. Hakikisha unaratibu mienendo ya mtoto wako toka asubuhi mpaka usiku anakwenda kulala. Lakini pia kwa Wanangalanga au kwa Wananjombe tumeshajiwekea utaratibu na kupitia serikali za mitaa utaratibu unaendelea huko kwa wageni wanapokuja, tutoe taarifa, tuwahoji kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tusichukue sheria mikononi.